Ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya APR. Lakini tupo na Rashid Shangazi ambaye ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka Simba. Kwanza heshima yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Hongera kwa tamasha zuri, lakini pia tunaomba utuambie performance ya timu umeionaje na maoni yako ni yapi baada ya mchezo?
Asante sana. Kwa kweli tunashukuru, tamasha ilikuwa zuri sana. Tunampongeza sana CEO wetu Imani Kajula pamoja na management timu yote kwa namna ambavyo ameweza kuratibu tamasha na kwenda kwa utaratibu mzuri. Lakini tukija kwenye upande wa mechi, tunampongeza sana benchi la ufundi, limeanza vizuri. Tumeona mchezo ulikuwa wa kasi dakika zote, kwa maana kila pamoja na kwamba mwenye coach mwalimu amebadilisha wachezaji karibia wote wamecheza, lakini bado timu naiona ina speed. Ni kitu ambacho huko nyuma hatukuwa nacho. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna kitu kizuri kimeingia ndani ya vijana wetu. Lakini kwa kuwa sio hawakucheza muda mrefu, kwa maana kwamba ukiacha wale walioanza kipindi cha kwanza ambao ndio wamecheza dakika 45, wengine wote wamecheza kati ya dakika 10 mpaka 15. Lakini all in all tunaiona kwamba timu ina mobility, ina maana inatembea, inashambulia kwa pamoja, ina defend kwa pamoja, na tunaamini kwamba tutakuwa na msimu mzuri kutokana na vijana hao.
Sawa, mara baada ya pre-season ambao mlicheza mechi tatu mkashinda zote na hii mechi ya nne mfululizo mnaibuka na ushindi chini ya kocha mpya, lakini pia wachezaji wengi wakiwa ni wapya. Matarajio yenu hasa kama viongozi ni yapi sasa msimu huu?
Matarajio yetu ni mazuri. Utaona kwamba umetaja mechi hizo tatu na hii ya moja ya leo ya nne, unaona kwamba timu inazidi kugain momentum, na ni imani yetu kwamba mbeleni huko kadri watakavyo wanacheza ndivyo tutakavyozidi kupata matokeo yaliyo bora zaidi.
Sawa, kwa upande wako ni kitu gani cha kipekee zaidi ambacho umekiona na kimekufurahisha wewe kama mmoja kati ya viongozi wa klabu ya Simba hii leo?
Mimi kilichonifurahisha zaidi ni mashabiki kwa namna ambavyo wamekuwa nyuma ya timu wakati wote, pamoja na kwamba hatukuwa na msimu mzuri sana uliokwisha, lakini bado wameiweka timu mbele na tumeanza vyema sana tukiwa tumeshikamana sana.
Uwanja ulijaa full house siku tatu kabla ya tamasha, uwanja kwa umejaa, tiketi zote zimeisha. Hili sasa linabaki kuwa ni deni kwenu ninyi kama viongozi kurudisha imani ya mashabiki. Maoni yako, maneno yako sasa kuwaambia mashabiki, mnawaahidi nini kama viongozi?
Maoni yangu kwa washabiki ni kwamba wawe na uvumilivu, wawe na subira. Tumeiona timu, tunaiona kabisa kwamba ni kitu ambacho kinaandaliwa. Kwa hiyo tuwape muda, lakini tuendelee kuwa nyuma yao, kwa maana kwamba tunaamini kwamba yajayo ni yenye kufurahisha sana.
Sawa, labda neno la mwisho sasa kwa wale mashabiki ambao walikuwa bado wana mashaka mashaka na timu,
Nataka niwaambie kwamba ni vizuri wakawahi hii safari ili tuondoke pamoja. Hii ni sawa na safina ya Nuhu. Wachache ambao wamejitosa mapema ndio watakaoondoka nayo. Ukichelewa shauri yako.
kwamba akichelewa mtu.
Shauri yake. Ameachwa.
Sawa, nikushukuru sana, nikutakia kila la heri.
Asante sana.